Akizindua zoezi la upigaji wa dawa majumbani dhidi ya kinga ya ugonjwa wa malaria katika shehia ya Kianga, mkuu wa wilaya hiyo Kapteni Hatibu Hamisi amesema serikali inaendelea kufanya jitihada dhidi ya malaria, hivyo haitofumbia macho mtu yoyote atakayeharibu zoezi hilo.
Wilaya yangu hii na shehia zile ambazo zimeteuliwa kupigiwa dawa, nitahakikisha kwamba zote zimepigwa dawa. Nyumba zote zilizoteuliwa kupigwa dawa lazima zipigwe dawa. Na, yani nasema lazima kwa sababu dawa ni kwa manufaa ya mwananchi mwenyewe. Kwa hiyo nimewaagiza wale wote ambao watakuwa wanashughulika na shughuli hizi za madawa, nyumba yoyote ambayo itakataa kupigwa dawa, basi hiyo nyumba waichukue jina na nitasimamia mimi mwenyewe kupiga dawa.
Naye daktari dhamana wilaya Magharibi A Bibi Rahma Abdallah Maisara amesema lengo lao ni kuhakikisha wanatokomeza maradhi ya malaria visiwani Zanzibar, huku akitaja jumla nyumba zilizochaguliwa kupigiwa dawa hizo.
Zoezi hili litafanyika kwa baadhi ya shehia tu, sio shehia zote, lakini jumla ya nyumba 63,557 kwa shehia zilizochaguliwa zitapigiwa dawa kwa Zanzibar nzima, lakini kwa wilaya yetu ya Magharibi A ni nyumba 6,501 ambayo itashirikisha shehia 5. Kwa kweli kazi hii ni kazi nzuri na yenye mafanikio makubwa.
Naye sheha wa shehia ya Kianga Juma Isa Juma, ambapo zoezi hilo litaanza rasmi kesho Jumamosi katika shehia hiyo, amewataka wananchi wa shehia hiyo kutoa ushirikiano kwenye zoezi hilo.
Na waomba tu wananchi wote katika maeneo niliyoyataja watoe ushirikiano na wapiga dawa pamoja na mimi ili kuweza kufanikisha suala hili kwa uwezo wetu wote tuliokuwa nao.
Jumla ya wilaya 8 zitapigiwa dawa katika zoezi hilo, zikiwemo wilaya Kati, Kusini, Kaskazini A, Kaskazini B, Chake, Wete, Micheweni na wilaya Magharibi A, ambapo zoezi hilo litaanza rasmi kesho Jumamosi katika shehia ya Kianga. Nikiripoti Abubakar Khatibu Kisandu, ZBC.